Okay, kwa majina ni Joshua Kimilu, mbunge wa Kaiti. Leo tulikuwa hapa na vikundi 50. Tulikuwa tunapeana pesa ya Uwezo Fund. Nataka kusema ya kwamba tumefurahia sana kwa sababu tumeona watu wamejitokeza wakachukua hizi pesa. Hizi pesa ni pesa ambayo inasaidia wananchi sana kwa sababu haina any percentage, wakipewa ni 0% kurudisha. Na mimi na watu wangu wa Kaiti wamenihakikishia kwamba watatumia hizi pesa mzuri, na waomba hizi pesa tumekubaliana si pesa ya kula mandasi, ni pesa ya kwenda kufanya biashara ndio wajiinue kimaisha, kwa sababu hali ya maisha iko juu, na pesa kama hizi itaendelea na kuwasaidia waendelee kuinuka kimaisha, ndio tuone hata mzazi akuwa anaweza pata school fees alipie mtoto wake. Kwa hivyo tumeongea sana. Nataka kushukuru officers wale ambao tumekuwa na wao, kina Masaku and the rest, kwa kazi nzuri ambao wamefanya kuhakikisha hizi pesa zimepatikana. On Wednesday katika parliament I raised a statement about these funds kwa sababu ofisa wetu wa Kaiti alikufa 2019 na kutoka hiyo wakati hatujawahi pewa mwingine, na ndio nimepewa 2 weeks after recess nikuje kujibiwa katika bunge, kwa sababu sitaki watu wangu wakuwe wanaumia. Wakati ofisa anatoka Makueni anakuja kutusaidia Kaiti, sisi tunahitaji kuwa na ofisa wetu, ndio hawa wamama, vile wamama wamekuja wengi, wengine wametoka Kilungu, Ilima, Kee na hapa Ukia. Tunataka tukuwe tunafanyia hii kazi kwa wards, na mimi nimewahakikishia kwamba nitakuwa nikienda kwa vikundi tuhakikishe tumewapatia pesa yao kwa vikundi. Ile ingine nataka kusema ni ya kwamba tumeona vile watu wanaendelea na kuongea wakisema, oh, CDF itolewe. CDF si pesa ya wajumbe, CDF ni pesa ya wananchi. Hata sisi hatukwangi signatory ya hiyo pesa, na hiyo pesa vile inasaidia wazazi, school fees, kujenga mashule zetu. Nataka kuambia Raila, stop your conmanship. Wewe kula pesa na unyamaze, kwa sababu umeingia kwa serikali, enda ukae huko na unyamaze, na uache wananchi wanataka wafaidike. Pesa ile inasaidia wananchi sana ni ya CDF. Kwa hivyo tutaendelea na kuitetea na tutahakikisha kwamba itaendelea na kukua hapo. Na kuhakikishia watu wangu CDF iko na itaendelea na kukaa, na tutahakikisha hakuna mtu yeyote atatoa CDF hapo. We are working on it and we will make sure that all is well. Ya mwisho nikimaliza, tuko wakati wa Easter na nauliza drivers wale wetu, watoto wetu wale wanatoka katika towns, waendeshe magari polepole. Hakuna haja ya kukimbia, hatutaki tupoteze watu wetu. Hii inakuwa msimu mbaya sana, kwa sababu inakuwa msimu wa mvua, na wakati watu wanaendesha magari vibaya, hatutaki kupoteza watu wetu. Kwa hivyo naomba watu wote wale ambao wanasafiri wasikuwe na haraka, kwa sababu hata ukienda polepole mwisho utafika kwako. Na mandriver wote tunawaambia hakuna haja ya kukimbiza magari, tuendeshe magari mzuri, hatutaki kupoteza watu wetu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni sana.